Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya au wanapaita 254.
Yeah.
Ya, unajua mwanadada huyu bwana ana mambo mengi ambayo anataka kuwajuza mashabiki.
Yeah, kweli.
Na sisi kama kawaida yetu tunakuletea kile chote ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch anakuwa anatumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, lakini pia na hapa hapa YouTube, Twitter kule.
Twitter.
Kwa hiyo sisi tutakuwa tunasogezea kila kitu ambacho anataka kushare na mashabiki. Na sisi kama kazi yetu ni kukusogezea kila ambacho Tanasha Donna Oketch anataka kuwajuza na tunasogezea on time kabisa. Sasa iko hivi, mwanadada Tanasha Donna Oketch leo bwana ameamka na kitu kingine kipya.
Unajua siku hizi ameshakuwa tuseme anakuwa anatoa maneno fulani ya kuinspire watu.
Yeah.
Unajua yani ukisoma ujumbe wake unajifunza kitu fulani, sema ai la kweli kitu hiki kina make sense kweli.
Yeah, na ndo protocol ya kuwa star.
Unaona? Yeah.
Unajua kuna wengine unakuwa star lakini hujui matumizi ya ustar. Na mtu unapokuwa star maana yake lazima ujifunze jinsi maisha yanavyoenda kistar. Ndio maana kuna mtu mmoja ananiambia jana kwamba unajua bwana, ukiwa superstar unapewa kaelimu fulani hivi jinsi gani ya kucommunicate na mashabiki zako. La sivyo kila siku utakuwa unaishia kutukana, utakuwa unaishia kukasirika, stress kama zote, kwa sababu kila utakapoposti kitu sometime unaweza kukutana na matusi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue kuyahandle yale matusi.
Unatulia,
Unatulia, una relax. Unajua unaweza ukakutana na watu wanakusifia sana. Kwa hiyo usibweteke sifa.
Ukavimba.
Ukavimba, ukashangaa unatoka mpaka kwenye line ambayo unatakiwa kuwepo. Kwa hiyo ustar una vitu fulani hivi ambavyo kwa kweli bila elimu unaweza ukachanganyikiwa.
Yeah, nakwambia ustar ni mzigo.
Ustar ni mzigo.
Yaani unaweza ukasema kama mimi ni star unajivunia, kumbe hapana, unazidi kuteseka zaidi. Sasa ndio maana hata wengine wanaamua kuacha, wanaamua kuingia kwenye kama Vanessa kwa sababu ya ustar. Aliamua tu kuificha lile jina la ustar nisionyeshe kama nateseka, hadi akaamua kuwa anakunywa pombe nafanyeje ili lakini kama ukiuhendo ustar, unaweza unaishi fresh.
Kweli. Unaishi fresh sana. Sasa mwanadada Tanasha Donna Oketch ameposti picha hii hapo hivi kama ambavyo unaiona, ni ya siku za nyuma kidogo, lakini kuna ujumbe ambao tumeona tukusogezee ili mwanatugeza uweze kujua kwamba ni nini ambacho Tanasha Donna Oketch anataka ufahamu. Na hapa amekuja kwa kuandika kwamba watu waliofanikiwa siku zote waga hawawazi kuhusiana na nini ambacho watu wengine wanakifanya.
Kweli. Yaani hapa ni ujumbe.
Anasema kwamba successful people never worry about what others are doing.
Ni huwa wahofu kabisa, ni hawawazi kwamba mtu fulani anafanya kitu fulani.
Hawawazi, hawawazi. Yaani hawawazi.
Yaani kwa sababu yeye anajiangalia yeye kama yeye.
Sasa ukiangalia hapo Tanasha Donna Oketch kakaa kwenye kapozi fulani hivi kwa mtu ambaye amefanikiwa.
Umeona? Amefanikiwa. Yupo kwenye hii nini?
Hii ni boti.
Boti, eh?
Boti hiyo.
Anakula bata ziwani, baharini.
Yeah, unajua master lazima upate time ya kwenda kuenjoy.
Ya kwenda kurelax nini kule Mombasa nini. Kweli bana, maisha ndo kama maisha, anasema maisha ndo haya haya.
Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye amefanikiwa, hawazi kuhusiana na nini ambacho wengine wanafanya.
Kwamba watu waliofanikiwa huwa hawaanzai kufikiria huyu anafanya nini, kafanya nini, kapata nini, yani kawaje kawaje mpaka kapata pesa. Yeye huwa hawazi. Yaani yeye ni kuangalia maisha yake anafanya na move on, yeah.
Ni kuangalia maisha yake tu. Naona comment hapa za watu ni nyingi. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba wape pini, wape pini mama. Kuna wengine wanasema kwamba huyu ni Magix Enga producer wake. Amekuja kuweka hapa emoji za moto fire. Au sio? Mwingine anasema kwamba unang'ara kila day.
Mrembo huyu.
Unajua bwana mwanadada Tanasha, tukubali tukatae jamani.
Ni mrembo.
Tuache unafiki. Anazidi kung'ara au sio?
Of course, kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba yes, volume is okay love. Anasema sauti inatosha.
Sauti inatosha. Kwa ujumbe wa Tanasha.
Sauti inatosha kabisa.
Sauti, na watu washasikia.
Mwingine anasema kwamba Kenya ni queen, kama ambavyo sasa hivi watu wengi wanamuita.
Wanapenda kumuita ni queen wetu.
Wanamuita Kenya ni queen.
Queen wetu mwache si nini? Unajua Kenya Tanasha kwamba
Ukimwangalia Tanasha bwana kwamba Tanasha kafanya nini nini. Hawakuelewi.
wanakuja juu.
Kuna mwingine anasema kwamba beautiful lady. Kuna mwingine anasema kwamba akuweka vimoja fulani vya kulia. Sasa sijui huyu analia kwa upendo. Ameweka vimoja fulani vya kulia alafu na moto wa kutosha. Kuna mwingine anasema kwamba go Tanasha, tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba Queen of Kenya, tunakupenda mno. Kuna mwingine anasema kwamba Shem, Tanasha Donna Oketch, Diamond atakuwa amekumisi sana. Sema kusema awezi.
Of course lazima kuna moment lazima azipitie naye anakumbuka Diamond. Kuna vitu lazima atakuwa anakumbuka. Sidhani hata kama umechukiana na mtu unaweza kufikia point ukamchukia kwa kila kitu. Yaani kuna vitu baadhi unakuwa unakumbuka sema, ah, ila Tanasha alikuwa anafanyia kitu fulani.
Kweli.
Unaona, ah, mpenzi wangu ananifanyia kitu fulani. Kwa hiyo Tanasha kuna vitu anavimiss kutoka kwa Diamond. Anaweza kukutana hata na kitu fulani sema, hii Diamond kwa kipindi kitu kama hiki, yani kwa anapendaga kufanya hiki na hiki. Diamond mwenyewe kuna wakati mwingine anafikia point anasema, da, ya Tanasha kipindi kile kwa anafanyaga hivi na hivi, unaona? Lazima Unajua Tanasha kipindi yupo naye labda ndio anamchagulia nguo ya kuvaa, afanye hivi utapendeza au kufanya hivi utapendeza.
Nilikuwa na furahi sana. Kweli.
Asivyo hayupo. Maana kuna moment lazima kila mtu atakuwa anamkumbuka mwenzake.
Unajua hata kama wanasema kwamba hata kama ulikaa na mtu alafu yule mtu mkawa hampendani. Lakini kuna tu moment tudogo tuzuri mlikuwa mnapitia.
Mlikuwa mnashare, kweli.
Haitoweza kutokea kwamba eti nyie kila siku kuanzia mwanzo mpaka mwisho nyie ni watu hamnaga moment nzuri, hicho kitu hamna.
Mnachuniana tu, si Huwa ipo hiyo. Lazima kuna kitu ambacho waga mnashare, mnafurahia wote.
Yeah, kwa hiyo hata kama Tanasha ameachana na Mondi lakini bado kuna some moments ambazo kila mmoja anazikumbuka.
Anazikumbuka.
Diamond anazikumbuka, vile vile Tanasha mwenyewe anakumbuka kwa sababu kwanza ile mtoto tu yule ni nembo tosha kabisa ya Diamond.
Kwa hiyo mamake anaweza akawa anamuona Nasibu labda asema ni huyu masikio kama babake, anajua.
Akimuita tu Nasibu, Namkumbuka mwamba.
Lazima nakumbuka sema si ni nini vitu kama vile lazima kumbukane wote. Yaani hata kama asema kama mimi simkumbuki, lakini
Labda kipindi kile yupo na Mondi labda alikuwa anamuita Diamond. Unakuta tu Diamond kainama tu, Nasibu kainama tu. Kwa hiyo lile toto lenyewe likikua akawa analiita Nasibu limeinama tu, anasema toto lina kiburi kama cha babake. Unajua zile, yani lazima tu kuna some moments ambazo kwa kweli kila mmoja atakuwa anapitia na mkumbuka mwenzake.
Exactly.
So huyu hapa anasema kwamba Shem T Diamond Platnumz atakuwa amekumisi sana. Sema tu huyo hawezi kusema. Kuna anasema kwamba woyo, kuna anasema kwamba nakuona mama lao. Kuna anasema kwamba what is your favorite color? Anamuuliza kwamba nini ni ipi rangi yako unaipenda?
Rangi yake
Kuna mwingine anasema kwamba wewe dada upo. Kuna mwingine anasema kwamba you never fail to impress, so beautiful and fine lady Miss East Africa Tanasha Donna Oketch, dying to meet you someday. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Donna, kuna mwingine anasema kwamba wow lovely girl. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba Donna kama Donna baby T. Kuna mwingine anasema kwamba very true, kwamba ni kweli successful people hawa mind nini ambacho watu wengine wanakifanya.
Mafanikio ya watu wengine. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba flawless, kuna mwingine anasema kwamba looking good mama, kwamba anaonekana vizuri. Kuna mwingine anasema kwamba active fire. Naona mwingine huyu hapa anasema tunakupenda, tunakupenda sana beautiful lady ulo ulo. Huyu mwingine anasema kwamba color. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wow. Ameweka tangazo. Naona hapa ma love love kama yote hatari. Wanasema kwamba mwingine anasema kwamba they just focus on their own line. Donna Gang, kwamba inabidi tu wa focus kwenye maisha yao wenyewe.
Maisha yao, kila mtu.
Kila mmoja focus kwenye kile kitu ambacho yeye anakipenda.
Anataka kufanya.
Bwana, wewe una maoni gani bwana? Unaweza ukaweka comment yako hapo chini na sisi tukapita nayo, lakini hebu toa kitu ambacho unahisi kwamba star anatakiwa azingatie sana ili kumaintain star wake. Unajua zile tunaona wengi wanaishia pabaya. Ukiwa star kweli, unaweza ukaishia pabaya.
Of course, sasa mtu na wewe ni star, una jina kubwa sana hapa mjini, unakuwa unatembea tu, watu wanakuona, unajua.
Nani yule anasema kwamba nani alikuwa ni Karisa anasema kwamba ukiwa star usijichukulie chukulie tu simple kwamba mimi nienda pale dukani kununua vocha, ngoja nivae malapa haya.
Karisa.
Unaweza ukaenda hata yule mwenye duka akachukua picha yako.
Yeah. Alafu ikasambaa.
Ikasambaa.
Ndio maana hata siku zile Harmonize ameenda Sabasaba pale kwa Jack Wolper. Kuna watu wengi wanaanza kusema sawa amefanya fresh, wengine wakasema kwamba hivi unajua issue ya kuwa anaji expose kwa watu na kwa sio ushikaji.
Kwa soft, Kila mmoja anatakiwa atamani kukuona.
Unajua ana jina kubwa sana. Kuona, sio mtu anakuzoea tu anakuchukulia kawaida yani. Hata kutangaza show unaenda mtu anaenda kucheck show yako ya nini?
Kuna mwingine anataka yani kwenye show ndo nikamwona Harmonize. Si kusikiliza nyimbo zako, nikamwona Harmonize kwa sababu nyimbo zako anazijua.
Anazijua zote.
Ya, kwa ndo hivyo bwana. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.